Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo imempendeza Bwana tuweze kujifunza kuhusu utumishi wetu mbele za Mungu. Na kichwa cha somo letu kinasema ni watu wa namna gani ambao Mungu huwatumia? Ni watu wa namna gani au wa jinsi gani ambao Mungu huwatumia? Mpendwa katika Bwana, kwa majina yangu naitwa Bryan Frenki. Napenda kukaribisha katika channel yetu hii ya Trust the Gospel, tuiamini Injili wakati umekwisha. Kama hujasubscribe, uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kupata video hizi mara kwa mara pindi tunapoziupload au kuziweka mtandaoni. Basi bila kupoteza wakati, twende tukajifunze. Mpendwa katika Bwana, jambo la kwanza la kujua ni kwamba vitu vyote vijazavyo nchi na dunia ni Mungu ameviumba. Yeye ndiye aliyevifanya. Na anasema katika ile Zaburi ya 119 mstari wa 95, wa 91, anasema vitu vyote hivi ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa vitu vyote katika dunia ni kwa ajili ya utumishi wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa nini nasema Mungu amevifanya vitu vyote hivi? Kwa kama amevifanya hivi vitu vyote Mungu, basi huvitumia kwa jinsi apendavyo yeye. Kwa namna alivyovifanya au kwa namna ambavyo anakifanya katika hali ya kuongezeka au hali ya kupungua, ni kwa ajili ya hicho kitu kimtumikie Mungu. Amena. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta umeshuka au unapanda. Kwa lazima wewe unajua kuna purpose, kuna lengo Mungu anataka kulifanya, kuna kusudi Mungu anataka kulifanya juu yako wewe. Amina. Katika ile Yeremia 18 ukianza kusoma mstari wa kwanza ule mpaka mstari wa 6. Naam. Wakati Mungu amemwagiza Yeremia akamwambia nenda katika nyumba ya mfinyanzi, utamwona mfinyanzi. Alipofika kule Yeremia akamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo. Kilipoharibika katika mkono wake akakifinyanga tena kwa jinsi alivyotaka yeye. Ndipo Mungu akamsikizisha maneno yake juu ya Israeli, akamwambia tazama, na mimi je siwezi kuifanyia nyumba ya Israeli namna hiyo hiyo? Ninyi ni kama udongo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo katika mkono wangu. Nami huwa nafinyanga kwa jinsi ninavyotaka au jinsi ninavyohitaji kufanya. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, kwa Mungu huwa anatutumia kwa namna ambavyo anataka yeye. Hivyo siku ya leo tutakwenda kuzungumza namna ambavyo Mungu huwatumia watu kulingana na tabia zao. Tutakwenda kuzungumza watu wawili, watu wema na watu wabaya. Mpendo katika Bwana, kama Mungu vitu vyote alivifanya kwa kuwa watumishi wake, wema na wabaya Mungu anataka kutumia kwa ajili ya utukufu wake yeye. Anasema katika ile mistari ya 16 ule mstari wa 4, anasema vitu vyote vimefanywa na Mungu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya wakati wa ubaya, hata wabaya wakati wa ubaya. Lakini pia katika ile Isaya 43 ule mstari wa 7 anasema anazungumza pale, anasema watu wote walioitwa kwa jina langu mimi nimewaumba na mimi nimewatengeneza. Anasema hivi kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Mungu ametengeneza vitu vyote hivi kwa ajili ya utukufu. Amewatengeneza watu kwa ajili ya utukufu. Kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, kuna wakati unaweza ukawa unapita katika hali, jua kuna kusudi lipo. Wewe umesimamaje na Mungu? Anza kujiangalia vizuri sana. Kwa kuwa makini kujiangalia, Mungu anakutumia kwa namna gani au katika pande ipi. Basi tukianza na watu wema, Mungu huwatumia vipi watu wema? Mpendwa katika Bwana, Mungu anahitaji watu waliojikana, watu waliojikinai maisha ya mwilini na kuwa hodari na kuwa mashujaa katika roho na mioyo yao, katika kumwendea Mungu, katika kufanya njia zote za Mungu, katika kulishika neno lake, katika kuishika torati. Mungu anahitaji watu wa namna hiyo. Amina. Anamwambia Yoshua katika ile Yoshua 1:9, uwe hodari na moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa, moyo wa kushinda dhambi, moyo wa kurejea katika toba, moyo wa kushika sheria yangu, moyo wa kushika neno langu. Ndio Mungu anahitaji moyo wa namna hiyo. Katika Yeremia ile 15 mstari wa 19 anasema ukitoa cha thamani kutoka katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa cha Mungu. Ukitoa vitu vizuri kutoka katika vitu vibaya, yani wewe tazama, huu ni mwili ambao unaharibika, lakini unatoa toba, unatoa imani ya kurithi uzima milele, unakuwa kama kinywa cha Mungu. Unatoa moyo wa toba ambapo ulikuwa ni mchafu na dhambi, ukasema Bwana nisamee. Anasema Mungu atalitenda hilo neno, kitakuwa kinywa cha Mungu, kinywa chako. Neno ambalo utaliomba lolote, ambalo utalisema lolote, Mungu atalifanya. Lakini pia anasema katika ile Mambo ya Nyakati wa Pili 16, ukisoma mstari wa 10, mstari wa 9 ule, amina. Anasema Mungu pale, macho ya Mungu kimbia kimbia duniani mote, akitafuta watu walioelekea moyo, ajionyeshe kuwa na nguvu. Tazama, Mungu anatafuta watu walioelekea moyo, walionyenyekea, watu wazuri, watu wema, ajionyeshe kuwa na nini? Ana nguvu. Amen. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, na mara nyingi sana Mungu hutumia vitu vidhaifu ili kujionyesha kuwa na nguvu. Anatumia vitu ambavyo ni vidogo sana, ni vitu ambavyo vidogo sana ili kujionyesha na nguvu. Maana yake kile kitu ambacho kila mtu anakiona ni kidogo, ili nguvu ikitoka pale mtu ajue kabisa hapa pana nguvu imetoka. Amen. Tukimwanza kuangalia imani kutoka kwa kahaba, Watu wote walikuwepo mule wanamdharau kahaba, lakini imani ikatoka kwa Rahabu. Ukisoma Yoshua hiyo 10 utaenda kusoma hiyo habari. Lakini pia tazama nguvu kutoka kwa Samson, ambaye yeye Mungu hahitaji nywele ndefu za Samson ili ajionyeshe ana nguvu. Anahitaji moyo wa Samson ulioelekea ili ajionyeshe ana nguvu. Baada ya Samson kumwambia Mungu, naomba unitie nguvu nijilipizie kisasi juu ya Wafilisti hao, Mungu akajidhihirisha. Hakujalisha nywele ndefu wala namna gani, bali wala upofu wa Samson, bali alipotazama moyo wa Samson ulivyoelekea, Mungu akajionyesha kuwa na nguvu. Amen. Tazama uumbaji wetu sisi wenyewe, kutoka katika vumbi na matope tukaumbwa watu wenye jinsi ya ajabu na namna ya kutisha sana. Amen. Ambao tuna kibali na neema ya ajabu sana kutoka katika vumbi na katika vumbi. Lakini pia ukitazama vitu ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi. Tazama maji inazalisha divai. Amen. Ni vitu vingi katika Biblia vimeandikwa kuhusu huu utukufu ambao Mungu alikuwa anatumia vitu vidhaifu kuonyesha, kujionyesha kuwa na nguvu. Watoto kutoka kwa matasa. Tunamwona anazaliwa Samueli kutoka kwa Hana, tunamwona anazaliwa Isaka kutoka kwa Sara. Ni kibali na nguvu ya ajabu ambayo Mungu anaifanya. Amen. Ndio maana Mungu anazungumza mara nyingi sana. Anasema hivi, naujua umaskini wako lakini wewe ni tajiri. Katika ile Ufunuo anasema najua umaskini wako lakini wewe ni tajiri. Anajua kwamba wewe ni tasa lakini wewe una watoto. Ni kwamba hiyo sio asili yako wewe. Hii ni condition ambayo upo katika hali hii, lakini wewe hiyo sio asili yako. Kwa Mungu sisi ni kwamba tunakuwa tunakata tamaa na kurudi nyuma sana. Ndio maana anasema mara nyingi sana, ashindaye nitampa kukaa, ashindaye nitampatia taji, ashindaye atakula matunda, ashindaye atapata, ashindaye yote. Kuna namna, kuna ushindi. Jua tupo katika vita mpendwa. Kwa Mungu anatafuta watu wema ili ajionyeshe kwani ana nguvu. Twende tukaangalie habari moja iliyoandikwa katika kitabu cha Waamuzi 7 ukianzia ule mstari wa kwanza. Inamuhusu Gideon mwana wa Yoashi kutoka katika kabila la Manase. Mungu wa mbinguni baada ya kumwalika Gideon katika mwaliko mwema, akamwambia aende kupigana na jeshi la Wamidiani akiwa na watu zaidi ya 33,000 nyuma yake. Gideon akasimama mbele. Mungu akamwambia Gideon, tazama watu hawa ni wengi sana ulionao, na mkienda kushinda mtasema mlishinda kwa nguvu zenu ninyi. Hivyo nataka uambie watu hao, watu wenye mioyo ya kutetemeka na kusitasita warudi, waondoke, warudi nyumbani. Watu walio sitasita na kutetemeka walikuwa ni watu 22,000 wakaondoka. Tazama, bado Mungu akaangalia akamwambia Gideon, bado watu hao ulionao bado waliobakia ni wengi sana, na sasa nataka wapeleke hao watu katika mto wa maji. Yeyote ambaye atakunywa maji kwa kulamba hivi kama mbwa anavyolamba, mweke pembeni, na yote ambaye atakunywa kwa kupiga magoti, mweke pembeni. Mungu anatafuta watu walioelekea moyo, ajionyeshe na nini? Ana nguvu. Akama wale watu waliolamba maji kama mbwa walikuwa ni watu 300 tu, na watu waliopiga magoti ni wote waliobakia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta Gideon kutoka jeshi la watu 33 anaenda na watu 300 vitani, ndio watu ambao walikuwa tayari kwenda kupigana. Mungu anatafuta ajionyeshe kuwa na nguvu, anatafuta watu walio wema ili ajitumie, ili ajionyeshe kuwa na nguvu, watu walioelekea moyo ili ajionyeshe kuwa ana nguvu na ana nguvu, na ndipo utukufu wa Mungu utaonekana. Hivyo wale watu walivyoenda kushinda ile vita, hakika wakajua si kwa nguvu zetu ambao tulishinda, bali ni Mungu alitupigania. Ndio maana anasema katika Yeremia 9:23, mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake, mwenye maarifa au mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, mwenye mali asijisifu kwa sababu ya mali zake, bali ajisifie na ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananijua mimi Bwana ndiye nifanyaye haki, hekima na hukumu katika nchi. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, Mungu anahitaji watu walioelekea moyo ili ajionyeshe na nguvu. Mungu anahitaji wewe uwe na nguvu za mwili, uwe na nguvu za mwili ili ajionyeshe na nguvu. Anahitaji moyo wako ulioelekea na kunyenyekea ili ajithibitishe kwamba yeye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa vitu vyote. Ndio maana tulivyosema kama hapo, kutoka katika vitu vidhaifu akatengeneza vitu vyenye utukufu na nguvu kubwa sana. Amen. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Kile ambacho unachokiwaza, mkabidhi Bwana kazi zako zote. Yale mawazo unayowaza katika kutenda, Mungu atayafanya yeye. Amen. Mungu atayafanya yeye. Hao ni watu wema. Watu wabaya, mpendwa katika Bwana, kama tulivyosema katika Mithali 16 mstari wa 4 kwamba kila kitu Mungu amekifanya kwa kusudi lake, hata wabaya wakati wa ubaya. Mpendwa katika Bwana, tukianza kuangalia namna ambavyo Mungu alikuwa anatumia watu wabaya kwenda kuonyesha utukufu wake, kutenda, kuwarejesha watu wema, kuwarejesha watu na watu wakarejea, wengine walikuwa ni katika hali ya ubaya wakarejea hata katika uzuri. Ni vitu vingi vingi, ni visa vingi katika Biblia, ni vingi ambavyo vimeandikwa. Mpendwa katika Bwana, nataka tuongee kitu kimoja tu, kisa kimoja kinamhusu Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Mfalme huyu Mungu alimwambia aende akausuru Yuda na Yerusalemu. Huyu Senakeribu akafanya vitu akaenda katika hiyo njia. Lakini tunajuaje kama Mungu alimtumia Senakeribu? Ukienda kusoma katika ile Isaya 37 akasoma 38, 39, utaona namna ambavyo Mungu alikuwa amemtumia Senakeribu kuweza kujionyesha. Na alipokuwa amemtumia nabii Isaya kumwambia Senakeribu kwamba Akamwambia, tazama, ni mimi Mungu nimemtuma Senakeribu ili nikajionyeshe kwamba nani nina nguvu katika Israeli. Lakini pia ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 32, kasome pale, utakikuta hicho kisa. Kaangalia mahali pale, utaenda kujifunza namna gani ambavyo Mungu anatumia. Mungu akamtumia Senakeribu ili kujionyesha, ili kuwarudisha Yuda katika kunyenyekea katika mkono wake, ili kumrudisha Hezekia kunyenyekea katika mkono wake, ili kuwajulisha Hezekia nguvu na uwezo wa Mungu na kibali, kuwajulisha watu wazuri. Kwa hiyo Mungu anafanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya wakati wa ubaya. Kwa mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie, je, wewe upo katika hali gani ya kutumiwa na Mungu? Hata katika hali yako ambayo unajiona wewe ni katika hali ya dhambi, unaendelea kufanya dhambi, jua kuna kusudi la Mungu lipo. Mungu anataka urejee. Mungu anataka utubu. Ndio maana bado anakulisha chakula, anakupatia mavazi, anakupatia watoto, anakupatia hivyo vitu vyote vipo. Anasema hivi, je, wa udharau wingi wa wema wake na uvumilivu wake na ustahimilivu wake, usijue kwamba wema wa Mungu unakuvuta ukapate kutubu? Ni Mungu katikati ya hali yako ya ubaya, ya uasherati, ya uzinzi, ya ushoga, ya usagaji, ya mambo mabaya ambayo unayafanya, Mungu anakutaka wewe urejee. Mungu anakutaka urejee katika hali yako ya usengenyaji. Mungu anataka kurejea. Ndio maana bado unaendelea kuishi. Ujiulize sana hilo jambo. Anazungumza hata Petro katika ile Petro wa pili. Amina. Petro wa pili anazungumza jambo hilo kwamba nami nahesabu uvumilivu wa Bwana kama wokovu kwangu. Ninahesabu Mungu kwa nini hakunyakua watu jana au jana asubuhi kama ni wokovu kwangu katika maisha yangu. Ndio maana nipo hapa, ndio maana nipo hapa wakati huu. Mungu anataka mimi nitubu wakati huu. Mungu anataka nifikirie toba kwamba tazama, ni jana nilidanganya, jana niliiba, jana nilizini, jana nilisengenya, lakini bado Mungu hajaniacha niangamie. Kwa Mungu anataka nirejee katika utukufu wake. Kwa mpendwa katika Bwana, amka, amka, muombe Mungu akutie nguvu uweze kuelekea katika utukufu wake na neema yake hii. Basi natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako, na kama imekuwa ni baraka kwako, usisahau kulike, kushare na watu wengine ili waweze kujifunza video hii. Namuomba Mungu neema yake na kibali chake kapate kukaa pamoja nawe, aweze kukusaidia pia uweze kujua nafasi yako na sehemu ambapo upo, namna gani ambapo Mungu anakutumia. Mpendwa katika Bwana, nikutakie siku njema. Shalom shalom.